Katika ukumbi huu, wote watakaoingia na mlango huo wakiwa na uzito wa moyo, wakiwa na masononeko mengi, wakiwa wamepitia kipindi kigumu, watakapoliitia jina lako Jehova Mungu kajibu maombi yao. Ni asante, ni kwa sababu wewe ni mwema. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye uwezo kama wako. Tunakaribisha uwepo wako, tunakaribisha roho wako, tunakaribisha nguvu zako katika ibada ya leo, katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu wewe ni mwema. Atakayesimama ni kwa sababu ya neno, umemuanda, umenena naye ili akanene na mioyo yetu. Jehova Mungu, tunapokaa na kungoja kutoka kwako, utanena na mioyo yetu. Asante ni kwa sababu wewe ni mwema. Hakuna Mungu kama wewe. Uhimidiwe na utukuzwe sasa na hata milele. Katika Kristo Yesu aliye juu tumeomba na hata kuamini. Kila mtu aseme amen. Karibu kwa ibada ya Kiswahili. Ibada inapong'oa nanga, tunapoongozwa na kikundi cha kusifu na kuabudu, tupate nafasi njema ya kujipeleka mbele za Bwana, kupeleka mioyo yetu mbele za Bwana ibada yetu inapoanza katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana, salamia jirani yako, mwambie karibu katika ibada ya siku ya leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mniinulie mikono katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ni kipindi kingine Bwana ametupa asubuhi ya leo kumwabudu yeye, kumheshimisha yeye, kwa sababu yeye ni mwema na mwaminifu katika maisha yetu. Amekuwa mwema wiki mzima, ametulinda, ametuhifadhi. Asubuhi ya leo yawezekana ya kwamba huna mambo mengi machoni pake Mungu, lakini nataka utafakari ya kwamba wiki mzima Bwana amekulinda, amekutunza, amekupa chakula, amekuvisha. Asubuhi ya leo una sababu zote tu za kumshukuru Mungu, licha ya kuwa na mambo mengi. Yasahau yale ambayo unayapitia, sahau shida zako asubuhi ya leo, upate kumwadhimisha Mungu, upate kumwambia anastahili utukufu, anastahili heshima, maana hakuna aliye kama yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunataka tumwabudu Bwana. Usikie ya kwamba moyo wako unanyenyekea mbele za Mungu, moyo wako unampa sifa asubuhi ya leo. Si kwamba umekuwa mzuri sana, si kwamba umefanya mengi sana, lakini kwa ulinzi wake, kwa neema yake ya ajabu, kwa huruma zake nyingi, unafaa kumshukuru Bwana. Naomba fungua kinywa chako asubuhi ya leo, mwambie Bwana unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa mfalme wa amani. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Haulinganishwi asubuhi ya leo Bwana, haufananishwi asubuhi ya leo. Umetukuka Bwana wa mabwana, umeheshimika sana Bwana, uliyetulinda na kutuhifadhi Bwana, uliyekuwa Mungu pamoja nasi, haukutuacha wakati wa shida, haukutuacha wakati wa matatizo. Tunakupa sifa za mioyo yetu Bwana, Yako. Heri heshima na enzi yako sasa na milele. Heri heshima. Tunakupa heshima asubuhi ya leo Bwana. Heri heshima na enzi yako asubuhi ya leo, maana umetukuka Bwana. Tunakupenda asubuhi ya leo Bwana. Tunakuheshimu sana uketie juu sana. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. Heshima na thamani zako Bwana. Inua mikono sema, heshima, enzi yako, enzi yako, heri heshima, heshima na enzi yako sasa na milele. Inua sauti yako. Tunakupenda Bwana. Enzi yako, enzi yako, heri heshima, heshima na enzi yako sasa na milele. Tunakupenda Yesu, tunakuheshimu, tunakutukuza Bwana,
Oh, unastahili Bwana wa majeshi. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Mfalme.
tunakuheshimu Bwana.
Tunakutukuza Bwana, tunakuheshimu asubuhi mtakatifu.
We love you, we worship you Lord. Thank you Jesus.
Wewe ni Mungu ambaye unatawala milele na milele Bwana.
Tunakupenda sana Bwana.
Wewe ni Mungu nyakati zote, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Thank you Jesus.
Ni nani kama wewe mtakatifu? Katika jina la Yesu. Oh, you are worthy, Jesus.
Heshima na utukufu na sifa twakupa Bwana. Heshima, utukufu wote Baba, na sifa twakupa Bwana. Heshima, tunakupa heshima asubuhi ya leo Bwana. Ona sifa zote Baba. Inua mikono yako sema, heshima, ona sifa zote Baba.
Bwana, tunanyenyekea chini ya uwepo wako.
Pokea ribosekentaya rabashandarabasaya ribasekeyantaya rakarabashando sekeribabosenta shindarababosaya.
Tunasema hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Umetukuka Bwana wa majeshi. Heshima na utukufu tunakupa Mfalme, adhama zote tunakupa usiku wa leo Bwana. Tunasema umetukuka El Shaddai, katika jina la Yesu Kristo tunanyenyekea chini ya uwepo wako Mfalme, tunanyenyekea chini ya uwepo wako Mtakatifu.
Pokea sifa asubuhi ya leo, pokea heshima rabasaya, pokea utukufu ramayanda riboseke ribobosaya rimayanda rabashanda sheterabobosaya ribosakantaya kintereboboshenda shendariandarasenda semekenteribosanda misarababoshenda keshandariasandaya orabasandaya.
Baba, twahitaji kuinuliwa na wewe Bwana, twahitaji kutembelewa na wewe Bwana. Achilia uwepo wako Bwana ukatawale mahali hapa. Achilia Roho wako Mtakatifu Bwana akapenye mahali hapa Mfalme. Tunajiachilia chini ya miguu yako Bwana, tunajiachilia chini ya uwepo wako Mtakatifu. Tawala maisha yetu usiku wa leo Bwana. Tunakupa sifa, tunakupa adhama zote, tunakupa shukurani za mioyo yetu usiku wa leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Pokea heshima zetu, pokea sifa Bwana, pokea utukufu rabasaya.
Nani kama wewe Bwana wa majeshi? Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Mfalme.
Tunarababashanda, tunaribababasika, tunaramakanda, ribasende ribasaya.
Umetukuka Jehova El Shaddai, umetukuka Mfalme wa amani, umetukuka mioyoni mwetu Jehova.
Pokea heshima Bwana, hakuna aliye kama wewe.
Peleleza mioyo yetu usiku wa leo Bwana, inua nafsi zetu usiku wa leo Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh, we worship you, Lord. Ribosende ribosaya. Pokea heshima rabasanda, pokea heshima ribayanda, pokea ribasantaya, rimayanda rabasaya, ramayanda rabashenta.
Tutembelee Bwana wa majeshi, tutembelee usiku wa leo Bwana wa mabwana, tutembelee Bwana ukiinua watu wako Bwana. Tembea Bwana ukiponya na watu wako usiku wa leo Bwana. Tembea Bwana ukihuisha watu wako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Pokea utukufu Bwana, tunakupenda Bwana, pokea heshima zetu.
Asante Bwana, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna aliye na uwezo kama wako Bwana, hakuna aliyetukuka kama wewe Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh, rabasantaya, we worship you, Lord. We worship you, Lord. Oh, Rima Santa Ramasa, Rima Kanta Ramayanta, Shandara Babasa, Riboseke Yanta, Ribashende Ribosai, Ramasanda Rabasaya.
Tunakuabudu Bwana wa mabwana, tunakuinua Mtakatifu wa amani, tunakuheshimu usiku wa leo Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa majeshi, tunakupa adhama zote Mtakatifu, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa Baba, wewe ni Mungu usiyeshindwa Mtakatifu.
We worship you, my God. Heshima zote ni zako, utukufu wote ni wako. We worship you, Lord. Miguuni mwako twanyenyekea, miguuni mwako twakuabudu, miguuni mwako ribosenta ramayanda rabasaya rimakanta riboshenta riboseke yantaya rikarabashanda ramaseke ribosaya yekerimantaya shandiribosaya.
Baba, tunakuinua Baba, tunakuheshimu katika jina la Yesu. Unatawala milele Bwana wa majeshi, unatawala milele Simba wa Yuda, unatawala milele Simba wa Yuda. Hakuna kama wewe Mfalme wa amani. Tutembelee Bwana usiku wa leo, gusa mioyo ya wengi Bwana ambao wamekupa matumaini Bwana, ukaweze kuwapa matumaini usiku wa leo Bwana. Walio wadhaifu Bwana, ukawatembelee ukiwaponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
We worship you, Lord. Shandarabasaya. We worship you, Lord.
Waliokata tamaa Bwana, ukawape matumaini mapya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ribasende ribosaya. We worship you.
Asante, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
We worship you, Lord.
Tunakuabudu Bwana wa majeshi, tunakuinua Mfalme wa rehema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Rabakanda rabasaya. Umestahili Bwana. Tunakupenda Yesu.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana, haufananishwi na chochote, haulinganishwi na chochote Bwana, haulinganishwi na chochote hata usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunakuheshimu Daddy. Umetukuka asubuhi ya leo. Shandara Masaya. Oh, we worship you, Lord. Santa Rabasaya.
Pokea sifa za mioyo yetu Bwana, pokea shukurani za mioyo yetu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Shandaramakanta. Rabasekerimanta.
Baba, umetenda mengi maishani mwetu, hatuwezi eleza hata usiku wa leo, hatuwezi kuyaeleza hata usiku wa leo Bwana, katika jina la Yesu.
Shandaramasaya. Ribakanta Ramayanda. Oh, Ramasaya. We worship you, Lord.
Asante Bwana kwa sababu matendo yako ni makuu.
Shandarabasaya.
Thank you, Jesus.
Rimasenta Rabakanta.
We worship you, King of Glory. We honor you this morning, our Father, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Shandariarababasa. Umetukuka Bwana, umeheshimika sana, umeinuliwa sana Bwana, umeheshimika Rabosanda, umeribakanda Raboshenta, Ramasanda Rabosaya.
Heshima na utukufu Bwana tunakupa katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. You're worthy, you're worthy, Lord. Unastahili Bwana, unastahili katika jina la Yesu.
We worship you, Lord.
You're worthy, Jehovah God.
Riboyanda Ramasaya.
You're worthy to be glorified.
Thank you, mighty Father. We worship you, Lord.
You're worthy to be magnified. We worship you alone.
Rabasaya, my God.
You're worthy to be praised.
Bwana, tunakuenzi, tunakuheshimu Bwana.
In the name of Jesus. Asante Mtakatifu.
My Father, we worship you.
Pokea sifa, pokea utukufu.
Oh, we worship you, Lord. Thank you, Jesus.
Asante kwa sababu wewe ni mwema. Thank you, Jesus.
Shandarabasaya. Ribakantaya ramashenta. We worship you, Lord. Asante Bwana wa mabwana. Tunakuheshimu asubuhi ya leo uketie juu.
Haulinganishi na yoyote Bwana. Unastahili maabudu ya mioyo yetu Bwana. Unastahili sifa za mioyo yetu. Unastahili shukurani zetu Bwana. Tumekuja kukuabudu asubuhi ya leo. Pokea maabudu ya mioyo yetu Bwana. Pokea ibada yetu asubuhi ya leo. Naomba usitupite Dadi. Naomba usitupite Ribosaya. Bali Bwana nena nasi na mashanda. Tunakuheshimu Bwana. Unastahili kuabudiwa. Asante Bwana wa mabwana. Sifa na thamani zako. Tunakupa sadaka ya makofi. Tunakushukuru sana.
We worship you, Jesus. Hallelujah. Mpe Bwana shangwe na vigelegele katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu ukampe Bwana sadaka ya makofi katika jina la Yesu. Anastahili usubuhi wa leo, anastahili kuabudiwa, anastahili sifa na hata shukurani za mioyo yetu katika jina la Yesu. Haleluya. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe,
Ainuliwe ametenda mema.
ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana
Bwana asifiwe. Leo praise wameimba wimbo zikaisha, maana wenyewe wamesimama, sijawasimamisha. Bwana asifiwe sana. Lakini tungali na muda. Barikiwe sana. Bwana asifiwe tena. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Majina yangu yamewekwa katika runinga, naitwa Samuel Kimani Gitau. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Sigeukie jirani yako, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Salamia watu wawili watatu, labda hata hujui umekaa karibu na nani. Mwambie amechagua jambo jema. Mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama ule utukufu ule utakaofunuliwa kwetu siku hiyo itakapofika. Bwana asifiwe sana. Haijalishi tunaishi katika kipindi kigani wakati wa sasa, uchumi ulimwengu mzima si wa kupendeza, lakini tunapitia kipindi kigumu, mateso ni mengi, lakini kuna wakati unakuja na utukufu ule utakaofunuliwa kwetu siku ambayo Mungu ameiandaa kwako na kwangu. Haya yote tunayoyapitia kwa sasa tutayasahau. Bwana asifiwe sana. Haijalishi wakati huu ni mgumu, mambo ni mazito, madeni hailipiki, watu wanachelewa kulipa nyumba, wengine hawajalipa, unadaiwa, mambo unaona kana kwamba hayawezekani. Inakuwa ni ile miezi ya kufanya biashara, lakini watu wanapoangalia wanaona ya kwamba kuna giza mbele. Lakini neno asubuhi ya leo ni ya kwamba tutasahau mateso tunayoyapitia sasa, maana kuna wakati unakuja utukufu ule tutakaofunuliwa kwetu, na yale mambo ambayo Mungu amekuwekea mbele zako, utapata nafasi ya kulitukuza jina lake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Mnenaji amehubiri katika ibada ya kwanza, kuna ndoto ambayo iko ndani yako. Labda kuna ile ndoto ambayo umeiwaza, uliiota. Kuna mambo ambayo unatarajia, kuna mambo ambayo ulipanga mwaka ulipoanza, Mungu akuwezeshe kuyafanya. Lakini siku zinapoendelea kusonga, hali inaendelea kuwa ngumu. Mwaka unapoelekea tamati, unaona yale mambo yote ambayo uliweka mbele za Bwana mwanzo wa mwaka akusaidie kuyafanya, unaona kana kwamba hayawezekani. Lakini wewe unaweza ona ya kwamba kuna giza, lakini Mungu ana wakati wake. Bwana asifiwe sana. Na wakati wa Mungu utakapofika, yale mateso yote ya wakati huu tutasabua ya kwamba sio kitu, kwa sababu Mungu ametuandalia jambo jema. Bwana asifiwe sana. Usione kana kwamba giza iko mbele zako, kuna matumaini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Situpige makofi kidogo, hata kama huko nje hali ya anga haipendezi. Karibu ndugu mgeni, utusalamie, tuambie majina, umetoka wapi, kama umeokoka. Situpigie huyo ndugu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua hiyo si amen, hata mtu ambaye anapita pale barabarani akisikia anasema kumbe hapa ni kanisa kweli. Haleluya. Unajua ukipewa uhai na uzima, kuna amen ukipiga kunasikika. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Basi ni asubuhi njema ambayo Mungu ametupatia akatuwezesha. Nafurahia niko ndani ya maji yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa ndugu Jefferson Ojwang. Natoka sehemu za Migori, lakini wakati huu ni mkaji wa Nairobi, na kwa wakati huu nilikuja kazi hapa kidogo hapo karibu na Slaughter pale chini, na ile ndiyo nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mshiriki wa Full Gospel Nairobi, niko under Bishop Jessica Maina Nairobi South. Pale ndiyo kanisa yangu na pale ndio ninashiriki. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, nilipokuja hapa last week nilijaribu kutafuta Full Gospel sikupata, ikabidi niende mpaka Kisumu. Lakini nilipotembea tena kidogo huku nikaiona, nikasema kumbe nilipita tu hapa karibu. Bwana asifiwe. Naenda kukunywa kule Kisumu na ninaacha hapa. Na katika Busia nimekuwa nikiona tu, kiona hao watu kwa hii mtandao kuna kazi wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wanafuatilia ibada zao, ibada ya Busia. Hata ukiangalia pale niko member pale na huwa naifollow. Bwana Yesu asifiwe.
Ninashukuru sana maana kuna kazi njema ambayo Mungu anaifanya. Ningeomba ya kwamba kama nitapata nafasi nitaimba wimbo moja kwamba huwa nashukuru sana maana nilipewa hiyo kipaji na nashukuru Mwenyezi Mungu maana hilo ndilo jambo ambalo alinipatia niweze kulifanya.
Imba.
Haleluya. Haleluya. Hebu chukua Biblia yako usome kitabu cha Wafalme wa Pili. Wimbo ambao tunataka tuimba inatoka katika hilo andiko. Wafalme wa Pili 6 kuanzia 1. Andiko inasema kwa haraka sana utaisoma ya kwamba wanabii wakaambia Musa ya kwamba Elia ya kwamba mahali ambapo wameketi ni mahali wanafinyeka. Sasa wanaomba ya kwamba waende wakakate mti wajenge nyumba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wimbo ambao nataka kuimba kwa haraka sana, naimba kwamba twende na wewe, twende na wewe, twende na wewe, twende na wewe Bwana, twende na wewe, twende na wewe, twende na wewe, twende na wewe Baba, twende na wewe, twende na wewe, twende na wewe, twende na wewe Bwana, twende na wewe, twende na wewe, twende na wewe, twende na wewe. Basi simama kwa miguu yako unisaidie kuimba huu wimbo dakika 2 tu peke yake na nitaiacha. Waimbaji tafadhali naomba unisaidie kwa huu wimbo kwa backup, maana wimbo inapoimbwa unasikia nguvu katika wimbo. Haleluya. Wewe shangilia mkono wako umwambie Bwana twende na wewe. Iye, twende na wewe, twende na wewe, twende na wewe, twende na wewe Bwana, twende na wewe. Twende na wewe, Baba, twende na wewe, twende na wewe, twende na wewe, twende na wewe Bwana,
twende na wewe, twende na wewe, twende na wewe,
Baba, twende na wewe. Kanisa lako hatutaweza pasipo wewe, waimbaji hatutaweza pasipo wewe, ndiyo maana tunaomba twende na wewe, ndiyo maana tunaomba twende na wewe Bwana,
twende na wewe, twende na wewe, twende na wewe, twende na wewe Bwana.
Wachungaji hawataweza pasipo wewe, wamama wetu hawataweza pasipo wewe, ndiyo maana tunaomba twende na wewe, ndiyo maana tunaomba twende na wewe Bwana,
twende na wewe, twende na wewe, twende na wewe,
twende na wewe, twende na wewe Bwana, Baba, twende na wewe Bwana,
twende na wewe Bwana,
twende na wewe Bwana, twende na wewe Bwana.
Amen. Situpigie huyo ndugu makofi. Ni vizuri unampatia. Unasikia amesema Jumapili alitafuta Full Gospel akakosa, akapanda gari kwenda kusoma Full Gospel ya Kisumu, maana huko anajua penye iko. Bwana asifiwe sana. Wimbo ndio huo, Wafalme wa Pili 6 mstari wa 2. Basi twende mpaka Yorodani, twakuomba tukae, tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Wimbo uko hapo. Bwana asifiwe sana. Victory Choir, karibuni. Wanapomaliza wimbo wao, Ebeneza mtawafuata na itakuwa ni ya baraka. Karibuni sana. Tupigie hawa mama makofi. Hawa wakimaliza tutasikia kwaya ya Ebeneza. Naye Ebeneza watakapokuwa wakiimba, wababa ambao wako na wimbo watakuwa wakijitayarisha, ni kwa sababu ya wimbo wao. Victory wakitoka, Ebeneza wafuate. Wakati Ebeneza watakuwa wanaimba, wababa watajiandaa. Nasikia wanataka kujitayarisha vizuri. Kwa hivyo watajitayarisha wakati Victory itakuwa inaimba. Victory wakitoka, tusikie presentation ya wababa na itakuwa ni ya baraka.
Amri hakuna tena ya kwanza, umpende Mungu wako kwa roho yako yote na kwa moyo wako na akili zako zote. Amri hakuna tena ya kwanza, umpende Mungu wako kwa roho yako yote na kwa moyo wako na akili zako zote. Na katika amri hizi
Ebeneza. Na wababa wakuwa wanajitayarisha kwa presentation yao.
Siku ya kuja kuona mji wa Baba, wateule watafurahi waliookoka. Siku ya kuja kuona mji wa Baba, tutaimba haleluya. Siku ya kuja kuona mji wa Baba, wateule watafurahi waliookoka. Siku ya kuja kuona mji wa Baba, tutaimba haleluya. Tutavikwa mavazi meupe yapendezayo sana. Tutavikwa mavazi meupe yapendezayo sana. Kila aliyeokoka atavikwa taji ya Bwana. Kila aliyeokoka atavikwa taji ya Bwana. Watu wataimba mbinguni kwa furaha kubwa. Haleluya. Watu wataimba mbinguni kwa furaha kubwa. Haleluya. Haleluya, Mungu wetu kwa upendo wako. Haleluya, Mungu wetu kwa upendo wako. Tujitenge na dhambi zote za ulimwengu, uongo, ulevi, wizi visipatikane, ndipo tutakuwa warithi na Mwokozi Yesu. Tutaimba haleluya. Tujitenge na dhambi zote za ulimwengu, uongo, ulevi, wizi visipatikane, ndipo tutakuwa warithi na Mwokozi Yesu. Tutaimba haleluya. Tutavikwa mavazi meupe yapendezayo sana. Tutavikwa mavazi meupe yapendezayo sana.
Wababa, karibuni kwa wimbo wenyu. Wababa karibuni, tuwapigie makofi sana wanapokuja.
Ng'o neimuche kong'alal olon ng'olole Jehova? Ng'o neimuche kotwek olon tweku Jehova? Ng'o neimuche kotonon olon yoe luget Jehova? Ng'alal, ng'alal o Jehova, ng'alal, ng'alal o Jehova, ng'alal amu kikose. Ng'alal o Jehova, ng'olyondeng'ung ko final. Ng'alal o Jehova, ng'olyondeng'ung ko final. Ng'alal o Jehova we. Ng'alal o Jehova we. Ng'alal o Jehova we. Ng'alal o Jehova. Ng'olyondeng'ung ko final. Ng'alal o Jehova. Angomwa ng'olyono komami chi nemwoe. Angong'alal akobo inye ko ng'olyondenyin ko final. Angoberurin Jehova komang'olole sistos. Angomwa akobo inye komang'ololdos sistos. Ng'alal o Jehova, ng'alal akobo ane. Ng'alal we Jehova nyu, ng'alal akobo ane. Ng'alal, ng'alal o Jehova. Ng'alal, ng'alal o Jehova. Yeing'alal kekose. Ng'alal o Jehova. Ng'olyondeng'ung ko final. Ng'alal o Jehova.
Ng'alalwe Jehova nyo. Yeing'alal kokase biikuk. Ng'ololchin bororiet nebo Kalenjin. Kikosin itwe Jehova nyo. Ng'ololchin emetab Kenya. Ng'ololchin kiboitinikuk we Jehova. Hallelujah.
Angong'alal Jehova, woi komakonye chi. Olon katwek Jehova, kosise ng'wony komugul. Kisam lagokab Israel, kolenji kero Musa, imutech kebe tulwet, kowaketuyen ak Jehova. Kinyo Jehova en oret neo, kinyo en oretab maat, kitwotwochi konyo kou kalyelet, kimong maat ak iyet, akokwong'chi lagokab Israel. Kolenji Musa, ilenji matkonyo, kikose ng'alekyi. Kolenji Musa, ilenji matkonyo, kikose ng'alekyi. Ng'o nemuche kong'alal olon katwek Jehova? Ng'alal, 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 ng'alal we Jehova we. Kisome ng'alal, kisome ng'alal. Kikose ng'alal, ng'alal o Jehova. Kekose ng'alal, keng'alal ko final. Ng'alal en emetab Kenya, ng'alal o Jehova. Ng'ololchin kandoik, ng'ololchin o Baba, asikondochi biikuk, kondochi eng imanit. Ng'ololchin amdoik, ng'alal o Jehova, ng'alal en bororienyon, bororietab Kalenjin. Ng'ololchin tienik, ng'alal we Jehova. Ng'ololchin emetab Kenya, ng'alal o Jehova, ng'alal o, ng'alal o Jehova nyo, ng'alal o, ng'alal o Jehova nyo, ng'olyondeng'ung ko final, ng'alal we Jehova nyo, ng'olyondeng'ung kobo mwisho, ng'alal we Jehova nyo.
Bwana asifiwe. Nataka uambie watu wimbo inasema nini. Bwana asifiwe. Unajua kufanya mazoezi hii ni ngumu sana. Hebu mpigie wa baba makofi.
Nimesimamisha huyu mzee hapa kidogo atuambie hiyo wimbo inasema nini.
Bwana asifiwe. Najua wengi hawajajua maana ya hii nyimbo. Inasema kama Mungu aongee, hakuna mwenye akishaongea hakuna mwenye anapinga.
Bwana asifiwe. Huyo ndugu kwa ushirika ya wababa anatoka sehemu hiyo ya huko penye hiyo wimbo ilitengenezwa, na ndio sababu nimemsimamisha hapo, ya kwamba Mungu akishasema hakuna Mungu anapinga. Bwana asifiwe sana. Simtupigie makofi tena. Na muendelee kutuombea kama wababa, tunaenda tukisonga mbele. Tutajaribu wakati hiyo ingine tutaleta ya Kikamba tukisonga tu, na Mungu atatusaidia. Kwa wakati huu nataka tusikie matangazo ya kanisa na itakuwa ni vizuri. Tupige makofi.
Bwana asifiwe. Mumefurahia? Kama vile chairman wangu anasema ni kwamba tumesema tuko wazee, wengine Waluhya, wengine Wakamba, wengine ni Wajaluo na wengine ni hao kutoka kule Nandi. Na huyo ni mshirika wangu wa Interoma by the way. Mke wake yako hapa? Mama Kibeti. Tunakuwa na yeye ni mshirika wangu wa kule Interoma. Kwa hivyo tunashukuru Mungu tutaendelea vizuri. Tuliambiana na wazee ya kwamba hakuna kitu hatuwezi kumfanyia Bwana, we can do anything kwa sababu baba wetu wa mbinguni ndiye baba wetu. Basi majina yangu kwa wale ambao ni wageni labda hawanijui, ninaitwa Peter Kinyanjui Kariuki, ninampenda Yesu maana ameniokoa. Leo ikiwa ni siku ya 19 ya mwezi wa 11 mwaka wa 2023, matangazo yetu ni kama yafuatayo. Matangazo haya yanatoka katika ofisi ya askofu, na tangazo la kwanza ni ya kuhusu siku ya askofu. Unaarifiwa kuwa tutamtembelea askofu wetu ikiwa ni tarehe 10 Disemba mwezi ambao unakuja mwaka huu. Likizo ya askofu, unaarifiwa kuwa askofu yuko kwenye likizo, hivyo hayuko kwa ofisi kwa saa hii na kwa mwezi huu. Matangazo ya idara zingine, wababa wote wanaarifiwa kuwa watakuwa na mkutano maalum wa mazungumzo leo saa 12 jioni. Tafadhali usikose kuhudhuria na pia uweze kuzingatia muda. Tangazo lingine ni kuhusu wamama wa Tumaini. Wanajulishwa kuwa watamtembelea Mama Mwangi wa ushirika wa karibuni leo baada ya ibada hii kumfariji baada ya kifo cha baba yake. Tangazo lingine ni kuhusu kikundi cha Destiny Family. Tumeahirisha mkutano wetu leo kwa sababu kuna mambo mengi na kwa hivyo tutawatangazia baadaye. Mwaliko wa kutayarisha harusi, Manase Thuo na Mariam Njoki pamoja na kamati andalizi wanafuraha kualika Full Gospel Churches of Kenya kwenye mchango wa kuandaa harusi yao tarehe 3 Disemba mwaka huu kuanzia saa 8 mchana na kuendelea katika hoteli ya Busia Paradise iliyo nyuma ya supermarket ya Khetias. Maombi uwepo, msaada na mchango wako utaheshimiwa sana. Hiyo maana niko na kadi hapa, ninaona mama ya Manase, naomba usimame watu wakujue. Labda wanasikia Manase wanafikiri ni yule wa Biblia, na inawezekana ndio huyo. Huyo mama anaitwa Mama Gradi, huyo ni kijana. Simama tu vizuri, bado wengine hawajaona. Huyo anaitwa Mama Gradi. Kijana wake ndiye anaitwa Manase na ndiye mama ametualika ili ya kwamba tuweze kwenda katika mchango wake utakayokuwa tarehe 3 pale Paradise. Ukifika hapa utabarikiwa. Kuna mchango mwingine ili nimalizie hizo. Mchango mwingine ni wa Reverend Kamau utakayekuwa tarehe ya 26 ambapo ni Sunday inayokuja. Tumealikwa ya kwamba tukaweze kufika pale Paradise pia. Ni Reverend Kamau wa Tagakona, wote mnaalikwa. Ameomba kwamba sisi zote tufike ili tuweze kumsaidia kununua gari kwa ajili ya huduma anayoendesha kule, na mtabarikiwa. Pia hapa tuna pre-wedding party ingine tunaitiwa na kijana anaitwa Jackson Otieno and Karen Moniaro. Together with the organizing committee, Kodia invites you to their pre-wedding on 26th November 2023 kuanzia saa 8 At Kenya Assemblies of God Church. Pia tuko na kadi, I mean, barua nyingine hapa ambayo ni ya kanisa letu, ili nataka tulielewe vizuri na tuifahamu vizuri. Tuko na mwaka huu ndio mwaka ambao bishops wengi na mapasta wengi wanatembelewa. Huyu anaitwa Bishop Mr. and Mrs. John Albert Odinga. Huyu ni regional overseer wetu wa Western Region, ambaye kila kanisa Western Region tunamtembelea siku ya tarehe 3 Disemba. Na kwa hivyo, kwa sababu tuko na shughuli nyingi na mambo mengi, wametoa bahasha hii na ziko hapo kwa Asha's desk, na ya kwamba utaandika jina yako wewe, unafahamu ya kwamba huyo ndiye general, I mean, the original overseer wetu, kwa hivyo anakuhusu. Ukiweka kitu hapa kabla ya hiyo tarehe 3 itakuwa vizuri, unaweza kuchukua bahasha moja uende nayo na uweze kurudisha ili zote ziweze kupelekwa, na itakuwa ni baraka. Hii imetolewa na askofu, amepewa bahasha nyingi hizi kwa ajili ya kanisa letu. Kwa hivyo tusije tukaonyesha aibu, maana inaweza kuwa aibu ikiwa regional overseer bishop ndiye ataenda kupeleka, itakuwa aibu sana kukosa kuchukua bahasha hii, tukose kitu ya kupelekea regional. Itakuwa bishop wetu ndiye atakuwa na anashindwa atafanya nini, na tusimbebeshe mzigo. Najua wapendwa, tuko na shughuli nyingi, mambo mengi, hasa wa mama, mipango yenye mko nayo, kiodo nini nini, wapi kwenda huko. Mungu awatie nguvu na awapatie pesa. Hata wazee Mungu atupe pesa, si ndio? Mungu atafungua njia. The more mambo inakuwa mengi, the more Mungu naye anapanua mipaka yetu. Tusiogope na tusiwe na hofu, Mungu anajua hayo yote. Mwaliko, sorry, tuende kwa hiyo ingine. Ndio hii. Haya, ni kwa furaha kubwa sana Hosea Mugwe, huyu ni Mkorino, anaunganishwa leo. Saa hii inaonekana wao wanaendelea, utaweza kama utaenda masaa ingine kukula, sababu saa hii ndio wanaunganishwa. Tuende kwa hiyo ingine. Huyo ni Mkorino na wanawekwa pete, mnaelewa vile wanawekwa kogothi no nginya ũmũthĩ. Harvest Christian Church International. Huyo ni kijana ambaye anauza kahawa na ni rafiki yetu. Nilienda kumchangishia pesa, kwa hivyo ako na pesa ya kutosha kufanya harusi leo. Karibuni sana pale kwa kanisa ya Korino. Sawa sawa. Tufike hapo, utabarikiwa ukipata nafasi hiyo, itakuwa vizuri. Harvest Christian Church International Busia toalika tawi la karibuni wanawaalika Full Gospel Churches of Kenya kwa mchango wa kujenga madhabahu utakaofanyika siku ya Jumapili tarehe 3 mwadhani kuanzia saa 8 mchana. Hiyo ni tarehe 3. Wote mnakaribishwa. Haya, hiyo ingine, mkesha wa shule ya Jumapili. Kutakuwa na mkesha wa watoto wa shule ya Jumapili ya wilaya nzima walio na umri kati ya miaka 14 mpaka 17. Tarehe itakuwa ni tarehe 24 Novemba 2023 katika kanisa letu hapa. Wazazi wanaombwa kuwapa watoto wao shilingi 100 kwa ajili ya kujiandikisha. Hiyo itakuwa hapa, kwa hivyo wazazi wetu muandae watoto wetu, itakuwa vizuri. Tangazo kutoka kwa Wizara ya Watoto, kutakuwa na siku ya watoto wa shule ya Jumapili, Sunday School Day, ambayo itakuwa ndio hiyo tarehe 3. Wazazi twaombwa kuwaruhusu watoto wetu waje kwa wakati wa mazoezi yao ili kuifanikisha siku hii. Asanteni sana. Tangazo lingine ni kuhusu kwaya Ebeneza kukutana saa 8 kila siku ya Tuesday. Haleluya kwaya hukutana Jumamosi kuanzia saa 8 hadi saa 6 mchana. Kwaya ya Ushindi hukutana kila Ijumaa saa 6 mchana hadi saa 8 mchana. Kikundi cha kusifu na kuabudu hukutana siku ya Jumamosi kuanzia saa 8 hadi saa 11 jioni. Wababa hukutana kila Jumapili saa 12 hadi saa 2 jioni, na vijana hukutana kila Jumapili baada ya ibada ya Kiingereza hadi saa 6 mchana. Mashirika zetu, shirika wa township utakuwa kwa Mama Mbogwa, ushirika wa Rukonyi utakuwa kwa Mama Shiko, ushirika wa Burumba utakuwa kwa B Mogo wa Mboi, Weybridge utakuwa kwa Mama Kariro, Rest utakuwa kwa Baba Royce, Airstrip utakuwa kwa Bwana na Bing'ang'a, Intaroma utakuwa kwa Mama Zakare, na karibuni ushirika wa leo utakuwa kwa Mama Koi saa 11 jioni. Ushirika wa Jumatano utakuwa kwa Mama Mwangi Morage. Na kabla tuyamaliza ni kwamba Mama Koi dada wetu, kama vile tuliona askofu ametangaza kwa mtandao, ni kwamba aliondokewa na mama yake mpendwa, mama mkwe, Mama Jao, na kwa hivyo wana huzuni, watamzika siku ya Wednesday. Kwa niaba ya ushirika wa karibuni, tumefungua group kwa niaba ya mzee wetu wa kanisa Baba Sami na ushirika wa Wa karibuni. Kuna group imefunguliwa, labda wewe uko ndani, kama uko ndani unaweza kuona Mogo na hii tuweze kushirikiana na ushirika wa karibuni tuweze kusaidia huyo dada na mtaweza kubarikiwa. Kabla sijaketi, ningeomba kwamba niweze kumuita mzee aweze kusisitiza jambo kidogo. Karibu mzee.
Asanti. Hamjaboni tena. Hamjambo watakatifu. Nimeambiwa nisisitize jambo kwa niaba ya ofisi ya bishop. Kwa hivyo ninasimama kwa niaba ya wazee hawa wote wako hapa. Kama vile tumetangaziwa, tangazo ya kwanza ni ya kwamba tarehe 10 mwezi wa Disemba tutaenda kumtembelea bishop wetu. Nitoe jina bishop, pastor wetu. Na kulingana na vile tumepima na tumeona ni ya kwamba mpaka tuweke mikakati mzuri. Na mikakati ya kwanza tumeona ni ya kwamba ni mzuri kuweka mambo wazi. Tulikuwa tukiweka tathmini ya mambo, tunaona ya kwamba miaka ya zamani tuliambiwa pound ilikuwa 20 shillings. Saa hizi pound ni shilingi karibu 200. Tukasema hivi, hii kitu kwa bishop ataenda kama ushirika. Tutaenda kama mimi, Baba Kafi. Wacha nitoe mfano ya mtu mmoja, niite Ngugi, sitamkwasa, ni Ngugi. Anaenda ya kwamba yeye ndiye anaenda kuona mchungaji wake. Sababu ni gani? Hiyo kwanza ni policy ilipitishwa kutoka national office ya kwamba there will be a pastor's day. Nataka tuweke pastor. Hiyo ni vile unajua, mtu mmoja asubuhi alituambia hapa ya kwamba siku 65, 365, huyu pastor wako anakuwa na kazi shauri ya wewe binafsi, tuseme mimi binafsi. Na hiyo kazi anafanya kukuombea. Saizi ukisikia ndugu ametangaza habari ya mama Koi, mama yake amekufa, pastor ndiye alijulishwa. Na vile alijulishwa na yule mpaka waliomba na yeye. Hii ndio kazi yake. Shauri ya sisi wote zaidi ya watu 300. Tukiwa na jambo yeye ndiye nafaa tunampelekea. Na shauri ya hivyo tumeamua hivi, na policy ya kanisa inasema hivi, tutaenda kumtembelea na kumpelekea vipawa na zawadi tarehe 10 mwezi wa 3. Mwezi wa 10, mwezi wa 12, sorry, mwezi ujao. Tarehe 10 mwezi wa 12. Na sasa kuna vitu mingi watu wanapelekewa. Wakati tulikuwa tukifanya thamani kidogo ya vitu, kuna karatasi inaitwa Hulbag. Si mnakajua wamama? Unajua Hulbag? Ukienda kutembelea mtu, unaonanga watu wakija kutembelea, unaona mtu ameweka mafuta Golden Fire lita 2, anaweka ngano 2, sukari kilo 2 na maziwa 2. Si ndio mara mingi wanaendaga nayo wamama? Vitu kama hizo. Fanya estimate ya hiyo vitu. Maana ni wewe, sio sisi, ni wewe. Ni wewe, ama tuseme ni Ngugi, nimesema Ngugi. Hata lete vitu hiyo, lakini weka thamana kidogo uone ya kwamba 1 packet of milk will cost you 100 shillings, 2 kilos of sugar, 1 kilo of sugar will cost you 250 shillings. Form. Sijasema upeleke hiyo vitu, nimesema yote, nataka ujipime. Kama utampatia 200, 500, ujue umempa masukari kilo 2. Kama utampa 100, ujue umempa maziwa paketi moja. Kama utapelekea yeye shilingi 100 gano, sijui ni pesa ngapi, utahesabu. So I just want us to understand the value of the money. So si wewe na mimi tutaenda kwa mchungaji? Si wewe na mimi tutaenda kwa mchungaji? Sasa tumesema ya kwamba tutapitia kwa kiongozi ya ushirika wako. Mtaongea vile mtaongea nyumbani. Kwa hivyo asikwambie useme ni yeye amesema, ni uongozi hii imepitisha.
Kwa hivyo wewe uko kama mimi, kiongozi wangu yuko pale, vile ataniambia ndio tutafanya tukiwa pamoja. Na waintaloma vile mtaambia mtafaa. Tumalizie hapo. Na siku hiyo hatutafunga. Tutakula. Na kukula ni sisi tutatoa chakula. Oh, sorry, ni mimi. Sio sisi, ni mimi. Na sasa kitu tunataka huko ni mchele, ni mafuta, ni ngano, ni makaa, ni maji. Hiyo vitu zote ziko na value. So next week tarehe 26, wewe katika mawazo yako ukuwe umejua utatupa chupa ngapi ya maji, utatupatia kilo ngapi ya ngano, utatupatia mchele kilo ngapi, utatupatia makaa gunia ngapi. Maana tunataka hiyo value, tumeona more than 150,000 ndio tutatoa. Hiyo sio ya siku ya zawadi. So I'm expecting ya kwamba Goge, ukija siku hiyo utaniambia box moja ya maji, kitu kama hiyo, nitoa mfano, na yule mwingine atasema tatoa kilo 5 ya nyama ama kilo 10, so that we shall have made a budget. Tukimaliza nyama tuingia kwa maji, tukimaliza kwa maji tuingia kwa makaa, tukimaliza kwa makaa tuende kwa Golden Fry. Kwa hivyo wewe kutoka leo, nina ombi, naomba Mungu afanye akupatie fedha. Jambo la pili naomba Mungu akupatie ni kuwe na moyo wa kupeana. Maana hiyo saa ingine ndio iko mingi, kukosa moyo. Sasa wewe ujue ya kwamba you are visiting your bishop not collectively, ni mimi binafsi. Si waze hiyo na ufikirie hiyo Jumapili ukija kwanza shauri ya kukula, alafu hiyo ingine wewe na kiongozi yako ya ushirika mtapanga na kitu utataka everybody. Maana ukweli, wacha nikwambie wewe mwenyewe ujihoji. Ukipata shida ya usiku ya leo, who is the first person to call? Sasa wewe jua, kama unajua humuiti, you are different person altogether. But kini sisi tunamuita panga kitu ya kukula kwa siku hiyo na ya zawadi. Si Mungu atubariki.
Bwana asifiwe sana. Nataka tusimame katika ibada ya matoleo, tutoe zaka, sadaka na matoleo mengine ni kwa sababu ya ibada hiyo, na kikundi cha Praise and Worship wanapokaribia hapa kutuongoza katika wimbo wa kufanya matoleo hayo. Pia siku ya leo kuna retirement service ya Pastor Ndongo ama mwenye tunamuita kama Babaia wa kanisa la Apostolic. Alikuwa ameleta kadi hapa ikasomwa Jumapili iliyopita. Leo kuna ibada ya kustaafu kwake na baadhi yetu tulialikwa na pia kanisa imealikwa, na ibada hiyo itaanza saa 6 mchana. Kwa hivyo tukitoka baada ya ibada hii, kama utapata nafasi ufike mahali pale, usimame na wapendwa wetu, mandugu zetu wa kanisa la Apostolic kwa ibada ya kumuaga mchungaji wao, na itakuwa vyema. Tusimame katika ibada ya matoleo katika jina la Yesu.
Haya, wacha tuendelee katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanilinda, sina vuka we mikononi mwa Yesu. Kifuani mwake mapenzi yanilinda, sina vuka we nikiwa na Mwokozi. Sioni machozi, mashaka ni machache, machache machozi nikiwa na Mwokozi. Sioni
Hauwezi. Sikukuu, haleluya, dhambi zangu kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu, kuna nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa salama. Nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa salama. Sikukuu, haleluya, dhambi zangu kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu, tumekwisha kupatana yeye wangu, na sasa nitamwandama nikili neno la Mungu. Tumekwisha kupatana yeye wake, yeye wangu, na sasa nitamwandama nikili neno la Mungu. Sikukuu, siku ile dhambi zangu kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu, moyo tulia kwa Bwana, kini cha roho yangu, na njia mbili tena, Yesu ndiye njia yangu.
Okay, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unajua ibada ya matoleo ni sehemu ya ibada. Na siku hii ya leo nataka kumkaribisha Baba Jude akuje hapa abariki hii matoleo ambayo wapendwa wametoa, na pia aombee mnenaji, na itakuwa ni vizuri kama sisi wote tumesimama. Siku ya leo tutaombea sadaka ikiwa hapa juu. Wakati mwingi tunaomba kama hiko huko nyuma, lakini siku ya leo tutaibadilisha, tutaibariki wale wote ambao wametoa, ni kwa sababu ya kazi ambayo inafanya hii sadaka, na wote wakaweze kubarikiwa mzee anapotuongoza katika ombi hilo. Baadaye ataomba ni kwa sababu ya mnenaji, kisha atukaribishie mnenaji wa siku ya leo, na itakuwa ni vizuri. Karibu mzee.
Okay. Basi tuamini na tuombe tunapotoa dhabihu hii spesheli ya kumshukuru Mungu ni kwa sababu ya sehemu ya mali ambayo ametubariki nazo na ametuneemesha katika hali ya kutambua ya kwamba sisi na mali zetu sisi ni wake, na kusudi ya hayo yote ni kuleta sifa na utukufu katika ufalme wake. Bwana asifiwe. Basi tuamini na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbingu na nchi, wewe ambaye huna mwanzo na wewe hauna mwisho, wewe ndiye mwanzo na mwisho wa kila jambo, ukazifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo ndani yake. Ni wewe tuko mbele zako na tumesimama mbele zako, wewe Mungu ambaye mwenye nguvu na mwenye uwezo wote. Twasema pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu.
Tunakushukuru Baba wa mbingu na nchi, ni kwa sababu ya jinsi vile umetuheshimu. Tazama jinsi vile Mungu wa utukufu umejipatanisha nasi kupitia mwanaye Yesu Kristo. Tunakushukuru Baba katika jina la Yesu. Jioni ya leo tunaposimama mbele zako, tumefanyika haki mbele zako, tumekubalika na wewe na tunaweza kukuomba na unaweza kutusikia. Hiyo jambo inatusikia, inatupatia moyo mkuu na tunasikia kubarikiwa na wewe Baba. Uhimidiwe na hata uinuliwe katika jina la Yesu. Adhuhuri ya leo tuna shukurani tele, ni kwa sababu ya siku ambazo zimerudi nyuma yetu. Umetembea pamoja nasi tunapotoka hata tunaporudi, pamoja na kutubariki katika hali ya rohoni hapa na pale. Mungu wa mbingu na nchi, umebariki kazi za mikono yetu Baba. Baada ya kubariki kazi za mikono yetu, basi tumekuja siku ya leo katika hii nyumba inaitanishwa na nyumba jina lako Baba na Mungu wa utukufu. Tumekuja tuna sehemu ya mali ambayo umetubariki naye Baba na Mungu wa utukufu. Tunatoa shukurani tele mbele zako Baba wa utukufu. Miongoni tumetoa fungu la 10 na tumetoa matoleo mengine, zaka na shukurani Baba, twazileta mbele zako Baba. Hatujaleta kwa sababu wewe ni muhitaji, lakini tumezileta katika njia ya kukuabudu Baba utukufu. Na kwa sababu ahadi zako ni amina, tunajua utatenda mambo makubwa ndani ya maisha yetu. Wiki iliyo mbele yetu Baba utukufu, ni kwa sababu ya tendo kila mmoja wetu amefanya. Tunaamini utaendelea kupanua mipaka yetu Baba, tunapotoka na hata tunarudi. Baba, wewe ahadi zako ni amina. Umesema ya kwamba tukujaribu katika hali ya kutoa hata fungu la 10, na utaendelea kutubariki, utaendelea kujaza gara zetu kiasi ya kwamba hata tukose sehemu ya kuweka. Asante kwa sababu neno lako ni amina na ni hivyo ndivyo ilivyo. Tunakushukuru Baba katika jina la Yesu. Baba, hata wenye hawakufaulu kupata chochote, tunaamini wiki tunayoanza Mungu utawaonekania, na tutakapokutana mara tena watakuwa na kitu ya kuleta mbele zako katika hali ya kukuabudu katika jina la Yesu Kristo. Imefika wakati mwingine Baba utukufu, tunataka kusikia kutoka kwako. Tangu tulipoingia katika hiyo nyumba tumekuwa tukisema tukiwa mbele zako Baba. Sasa imefika wakati tunataka kusikia kutoka kwako. Tunakushukuru kwa sababu umetayarisha mmoja wetu ili aweze kuwa nabii ya siku ya leo. Baba na Mungu wa utukufu, tunakushukuru kwa sababu Roho Mtakatifu umekuwa ukimtayarisha, na siku ya leo Baba utukufu atakaposimama mbele zetu Baba, hatutamuona bali tutasikia sauti yako Baba. Ni kwa sababu hivyo ndivyo umefanya. Tunamuombea mwanzo mpya mzuri na hata hadi mwisho mzuri Baba utukufu. Atakapomaliza vizuri, nasi tutapata kuwa na tutakushukuru na tutalibariki jina lako. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu kwa kila hali na kwa kila jambo. Roho Mtakatifu hudumie, mhudumie. Roho Mtakatifu hudumia kila mmoja wetu ili tuweze kupokea yaliyo mapenzi yako Baba siku ya leo katika jina la Yesu. Tuachilie mambo yote mikononi mwako Baba, na ni katika jina safi, jina kuu la Mwana Yesu Kristo Baba tunaomba na kushukuru. Tunaposimama hivyo, tunataka tuweke mikono yetu pamoja tunapomkaribisha mnenaji wa siku ya leo, na sio mwingine ni Jane Mwangi wa Mama Koi. Basi mpigie makofi anapokuja. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu amemtayarisha na atakuwa baraka kwetu. Thank you very much. Karibu.
Bwana asifiwe. Naweza keti. Bwana asifiwe. Tuko na wimbo mmoja, nataka kumtukuza Mungu wetu nao, na mtabarikiwa katika jina la Yesu.
Softly and tenderly, Jesus is calling, calling for you and for me. Patiently, Jesus is waiting and watching, watching for you and for me. Softly and tenderly, Jesus is calling, calling for you and for me. Patiently, Jesus is waiting and watching, watching for you and for me. Come, oh, come, oh, ye who are weary, come home. Earnestly, tenderly, Jesus
Salamu zangu. Nimeokoka, ninamshukuru Bwana kwa sababu ya rehema na neema zake. Amekuwa mwema na mwaminifu, amekuwa wa kunipenda na kunijali, na asubuhi ya leo ninasema yeye ni Bwana. Asante. Wale wasionifahamu, majina yangu naitwa Jane Mwangi ama Mama Wangoi, natoka katika ushirika wa Lukonyi. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana maana uweponi mwake kuna furaha iliyokamilika. Bwana apewe sifa. In the presence of the Lord there is fullness of joy. Praise God. Mahali hapa ndipo sote tunajisikia kama waheshimiwa. Bwana apewe sifa. Maana tuko mbele ya Baba wetu, Mungu wetu na Yesu wetu aliyekufa msalabani ili sisi tukaweze kupatikana. Sote tumeoshwa na damu ya Yesu, damu ile inayonena mema kuliko damu ya Habili. Bwana apewe sifa. Hii damu ya Yesu inatunena mema, inatujali, inatuwazia mema. Pokea, Bwana wetu apokee sifa. Kwa hivyo mchana wa leo nataka kumshukuru Mungu ni kwa sababu ya neno ambalo amenipa, ni kwa sababu ya wateule, watu wa Mungu wa miliki yake ambao wameitwa na Mungu wetu, wale ambao ni makuhani wake. Bwana apewe sifa. Neno ambalo Mungu amenipa siku ya leo ni ya kwamba ni kiasi gani wewe binafsi, Bwana apewe sifa, unaweka jina lako hapo. Ni kiasi gani wewe kama mtu binafsi unampenda Mungu wako. Bwana apewe sifa. Wimbo ambao umeimbwa na kwaya ya Victory umehubiri injili ambayo nilikuwa nayo. Bwana apewe sifa. Na ninamshukuru Mungu ni kwa sababu hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, na hivyo ndivyo anavyofanya kazi. Maana hawakujua neno lile Mungu amenipa, nami pia sikujua wimbo walio nao, lakini ukafunganishwa na Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tutaona neno katika Mathayo 22, Mathayo 22:36 hadi 38. Na nitasoma. Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. 38. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza. Bwana apewe sifa. Mungu ndiye aliyetupenda kwanza. Sisi hatukuwa na upendo, lakini Mungu alitupenda kwanza. Na alipotupenda, kama jinsi Yohana 3:16 inavyosema ya kwamba akamtoa mwana wake wa pekee ili afe ni kwa sababu ya dhambi zetu. Bwana asifiwe. Na tunaona upendo wa Mungu jinsi ulivyokuwa mkuu, ya kwamba alimtoa mtoto wake Yesu aje afe ni kwa sababu ya dhambi zetu. Alikuwa na mtoto mmoja, lakini akakubali kumtoa ili kuonyesha upendo wake kwetu. Nasi ni kwa sababu tumependwa jinsi hiyo, inatupasa sisi pia turudishe upendo. Bwana asifiwe. Maana unapopendwa wewe unafanya nini? Unapenda na unarudisha upendo. Neno la Mungu linasema ya kwamba umpende Mungu kwa akili zako zote, kwa nguvu zako. Bwana asifiwe. Waswahili wanasema ya kwamba akili ni nywele na kila mtu ana zake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo, kwa hizo zako ambazo uko nazo, hizo akili zako, maana sote tuko na kiasi tofauti, ukampende Mungu wako. Bwana asifiwe. Kwa nguvu zako, kwa akili yako, kwa roho yako yote, sikia ya kwamba utampenda Mungu. Hautampenda tu ni kwa sababu ya yale amekufanyia. Bwana asifiwe. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba afanye asifanye bado anabaki kuwa Mungu. Bwana asifiwe. Akubariki asikubariki bado anabaki kuwa nani? Mungu. Kwa hivyo tunahitaji kumpenda Mungu wetu kila wakati na kwa uwezo ule tunao. Kila mtu ako na uwezo tofauti. Nasikia kwamba uwezo huo Mungu amekupatia, sikia kwamba utampenda Mungu. Bwana asifiwe. Kusikuwe na jambo la kukukosesha kumpenda Mungu. Bwana apewe sifa. Majira yote, sote tunapita katika majira tofauti. Kuna wale wako kwa majira ya kufurahi, kuna wale wako na majira ya huzuni, kuna wale wako na majira yako chini, kuna wengine wako majira yako juu. Lakini neno la Mungu mchana wa leo linatuambia ya kwamba katika hali zote sikia utampenda Mungu. Bwana asifiwe. Na utakapompenda Mungu utatii sheria zake. Bwana asifiwe. Utakapompenda Mungu utatenda sawasawa na mapenzi yake.
Tutaona neno lingine katika Kumbukumbu la Torati 30 kuanzia 17. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia. Na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukayo Yordani uingie kuimiliki. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu, Isaka, Yakobo, na kuwa atawapa. Bwana apewe sifa. Tunaona wakati huu Musa anawaambia wana wa Israeli ya kwamba nchi ile Bwana anayowaapia itawabidi wampende Mungu na wasiabudu miungu mingine na watii sheria zake Mungu. Bwana asifiwe. Maana watakapofanya hivyo siku zao zitakuwa nyingi. Hata nasi siku hii ya leo tutakapotaka siku zetu ziwe nyingi, ni vizuri tumpende Bwana Mungu wetu. Bwana asifiwe. Na tutakapompenda Mungu wetu, tutaweza kukaa katika sheria zake. Tutaweza kukaa sawasawa na neno lake jinsi linavyosema. Hatutaabudu miungu mingine. Bwana asifiwe. Labda wakati huu unaweza kuuliza ni miungu gani unaweza kuabudu. Bwana apewe sifa. Wakati mwingine tunaabudu kazi zetu, labda tunaabudu jamii zetu na tunasahau kumpenda Mungu wetu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba vile vitu Mungu ametupatia tusije tukavipenda kuliko kumpenda Mungu wetu. Bwana asifiwe. Wengine watapenda kazi zao, hata wakiambiwa wafunge waende kwenye ushirika hawawezi. Bwana asifiwe. Kwa sababu wanapenda kazi yao kuliko kumpenda Mungu. Wengine wanapenda watoto wao kuliko kumpenda Mungu, na hawawezi kwenda kwenye ibada ama kutenda mapenzi ya Mungu. Wanaona ya kwamba waweke watoto wao kwanza. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba tuweke Mungu wetu kwanza. Wacha Mungu wetu awe namba moja katika maisha yetu. Tuonyeshe upendo huu tulio nao kwa Mungu wetu. Kwa matendo ambayo tunatenda, tunaonyesha upendo wetu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama jinsi wana wa Israeli walivyoambiwa ya kwamba wampende Mungu wao na kuitii sauti yake, hata nasi jambo hili tunaambiwa siku hii ya leo ya kwamba tumpende Mungu wetu na tukaweze kutii sauti yake na tukashikamane naye siku zetu zote, ili siku zetu zikaongezeke. Bwana apewe sifa. Tutaona neno lingine katika Yohana wa kwanza 2 kuanzia 15. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu milele. Bwana apewe sifa. Tunaendelea kuona Yohana hapa na anawaambia watakatifu ya kwamba ukimpenda Mungu, ukipenda dunia, kupenda Mungu hakumo ndani yako. Bwana asifiwe. Maana huwezi shikanisha yote mawili. Ukipenda dunia haumpendi Mungu, na ukimpenda Mungu haumpendi dunia. Bwana asifiwe. Na inasema ya kwamba kupenda dunia ni kupenda tamaa zake, mambo yaliyoko katika dunia. Kuna kiburi, kuna kujivuna, kuna masengenyo na mambo mengine mengi. Ukiyapenda yale, kupenda Mungu hakuko ndani yako. Lakini mchana wa leo neno la Mungu linatuhimiza ya kwamba tumpende na tuachane na mambo ya dunia. Bwana apewe sifa.
Maana tukimpenda Mungu, mambo haya ya kupenda mambo ya dunia hayatakuwa ndani yetu. Hatutakuwa na masengenyo, hatutakuwa na kiburi, hatutakuwa na wivu. Bwana apewe sifa. Maana hayo ni mambo ya dunia. Tukimpenda Mungu, hayo mambo hatutafanya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, mchana wa leo nataka kuwahimiza ya kwamba wacha kumpenda Mungu kuwe kwa wingi sana ndani ya mioyo yetu. Na tutakapomsongea Mungu zaidi na kumpenda sana, mambo haya ya dunia hatutakuwa nayo miongoni mwetu. Bwana asifiwe. Tutaona neno lingine katika Danieli 3 kuanzia mstari wa 15. Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Bali msipoisujudia, mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mkono yangu? Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Bwana apewe sifa. Hapa tunaona watumishi wa Mungu watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Wakati mmoja mfalme wa ile nchi akasema ya kwamba kuna sanamu itawekwa ambayo kila mwenye ile nchi ataweza kuisujudia. Bwana apewe sifa. Lakini hao watu watatu walijua Mungu wao na walipenda Mungu wao na walipenda sheria za Mungu. Bwana asifiwe. Na wakasema ya kwamba wakakanusha neno la mfalme. Wakasema ya kwamba hata hawataweza kuinamia ile sanamu. Ni heri watupwe kwenye moto, maana hawataweza kuinamia ile sanamu. Bwana apewe sifa. Maana walisikia ya kwamba ndani ya mioyo yao wanampenda Mungu sana. Bwana asifiwe. Na wakaona hata ni heri wafe wakitupwa kwenye moto, lakini wasisujudie sanamu. Hata nasi wapendwa, wakati tunaishi nyakati hizi, kuna mambo mengi ambayo tunakataa kwa sababu tumeokoka. Bwana asifiwe. Na hata mambo mengi yanaweza kutupita ni kwa sababu tumeokoka, lakini hatutainamia sanamu. Bwana apewe sifa. Kama jinsi hao wapendwa walivyosema. Wacha tuone mstari wa 23 jinsi unavyosema. Na watu hao watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia, mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Tunaona faida ya kumpenda Mungu. Bwana asifiwe. Tunaona nguvu za kumpenda Mungu. Maana hao wapendwa walipotupwa katikati ya ile tanuru ya moto, walitupwa hali wamefungwa. Bwana asifiwe. Lakini walipoingia ndani ya moto wakafunguliwa, na Mungu akatuma malaika wake. Wale watu hawakuungua. Bwana apewe sifa. Walitoka wakiwa wazima wazima. Na hata yule mfalme akashangaa. Akasema ya kwamba katika ile tanuru tulitupa watu watatu, lakini naona mtu wa nne na mfano wake ni kama mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Wapendwa, hata nasi maisha ambayo tunaishi siku hii ya leo, mara nyingi shetani anatutupa katika moto. Mara nyingi tunapatikana katika uzito fulani ili tuweze kuabudu masanamu. Bwana apewe sifa. Lakini mchana wa leo nataka tuhimizane ya kwamba hata ijapokuwa tutakosa vyote, ni vizuri tumpende Mungu na kumtii katika jina la Yesu. Tuweze kupenda sheria zake, tuweze kuzitenda. Bwana asifiwe. Maana hata wakati tutakuwa katika ugumu, Mungu wetu atatutumia mtu mwingine. Bwana asifiwe. Tutatumiwa msaada. Hatuko peke yetu. Bwana apewe sifa. Maana hawa wapendwa labda walifikiri wako peke yao wakati walitupwa kwenye moto na waliona mwisho wao. Lakini Mungu kwa huruma zake na upendo wake mkubwa akaweza kuwatumia malaika. Bwana apewe sifa. Hata nasi wakati mambo ni magumu na ni mazito, wakati tutakaposimama imara na Mungu aone jinsi tunavyompenda na kutii sheria zake, hakika hatajizuia. Bwana apewe sifa. Ataweza kututumia usaidizi. Kwa hivyo wapendwa, tusimame vizuri, tuweze kumpenda Mungu, tuweze kutembea katika sheria zake. Maana ametuahidi ya kwamba yeye hatatuacha. Na Mungu akisema, yeye si kama mwanadamu ya kwamba atadanganya. Bwana apewe sifa. Yeye ni mwaminifu. Neno lake lasema ya kwamba inawezekana sisi sote tukuwe wadanganyifu, lakini Mungu wetu atabaki akiwa mwaminifu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sikia ya kwamba utapenda Mungu kwa moyo wako wote, utapenda sheria zake, utasimama imara. Hata wakati utaona kama umebaki peke yako, endelea kusimama na kutangaza ufalme wake Mungu. Tutaona neno lingine katika Yoshua 22 mstari wa 5. Lakini mjibidiishe sana kuzifanya amri na sheria ambazo Musa mtumishi wa Bwana aliwaamuru, kumpenda Bwana Mungu wenu na kuenenda katika njia zake zote na kuzishika amri zake na kushikamana na yeye na kumtumikia kwa moyo wenu wote na nafsi yenu yote. Bwana apewe sifa. Tunaona Yoshua anaendelea kuambia wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Tunaona neno hili likiendelea katika neno lake Mungu ya kwamba tujibidiishe. Bwana apewe sifa. Hatufanyi kidogo, hatufanyi kwa ulegevu. Bwana apewe sifa. Lakini tutajibidiisha kuzifanya amri na sheria ambazo Mungu ametupatia. Bwana apewe sifa. Tutajibidiisha kumpenda Mungu. Bwana apewe sifa. Tutajitolea, Bwana apewe utukufu, kumpenda Mungu, kusoma neno lake, kuomba. Bwana apewe sifa. Kueneza injili yake, tutaweza kujibidiisha. Mpendwa, usiwe mtu wa kuwa mlegevu katika kazi ya Mungu, usiwe mlegevu katika kumpenda Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini sikia kwamba utatafuta wakati wako wa kufanya kazi yake Mungu. Utatafuta nafasi hata ya kumtolea Mungu. Bwana asifiwe. Sikia ya kwamba utajibidiisha. Mungu hapendi watu walegevu, anapenda watu wenye bidii. Kwa hivyo sikia ya kwamba wewe ni mwenye bidii katika kushika amri za Mungu, katika kushikamana na yeye, katika kuenenda katika njia zake na kumpenda kwa moyo wako wote. Bwana apewe sifa. Tunaendelea tukimaliza, tutaona Mwanzo 5:21. Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Methusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Bwana apewe sifa. Hapa tunaona mtumishi mwingine wa Mungu aliyekuwa anaitwa Henoko. Bwana asifiwe. Alianza kutembea na Mungu akiwa na miaka 65. Sijui wewe umeanza kutembea na Mungu ukiwa na miaka mingapi? Jiulize. Na neno la Mungu linasema ya kwamba aliishi miaka mingine 300. Lakini katika hii miaka 300 alitembea na Mungu. Bwana apewe sifa. Alitembea na Mungu akimpenda, alitembea na Mungu akiheshimu sheria zake, alitembea na Mungu akijibidisha kwa kumpenda kwa moyo wake wote, kwa nguvu zake zote. Bwana asifiwe. Na neno la Mungu linasema ya kwamba ni kwa sababu Mungu alifurahishwa sana na Enoch hakuona mauti. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna faida kubwa sana wapendwa, tutakapotembea na Mungu. Nilikuwa na imagine huyu mtu wa Mungu Henoko, hii miaka 300 aliyoishi hapa duniani, alipita katika milima, alipita katika mabonde. Bwana apewe sifa. Alikuwa na wakati wa kufurahi, alikuwa na wakati wa kuhuzunika. Lakini neno la Mungu linaniambia ya kwamba hizo nyakati zote aliweza kutembea na Mungu, aliweza kumpenda Mungu na aliweza kushikamana pamoja na yeye. Na ni kwa sababu Mungu alifurahishwa na yeye, hakuona kifo. Bwana apewe sifa. Tutaona neno la kumalizia katika Zaburi Ya 116 mstari wa 12. Inasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote. Bwana apewe sifa. Hapa tunaona Mfalme Daudi alikuwa ni mfalme, lakini alipotazama yale mambo ambayo Mungu amemtendea, Bwana apewe sifa, akashindwa anaweza rudishia Mungu nini? Upendo wake anaweza uonyeshaje kwa Mungu? Bwana apewe utukufu. Akasema ya kwamba nitainua kikombe changu cha wokovu na nitaondoa nadhiri zangu zote. Bwana apewe sifa. Sijui wewe kama unainua kikombe chako cha wokovu. Bwana apewe sifa. Sijui kama wewe ukiwa pale nyumbani unainua kikombe cha wokovu. Sijui kama jirani yako anaweza kukushuhudia akasema umeokoka. Bwana apewe sifa. Maana labda ukiwa pale nyumbani kwa pale unaishi hauinui kikombe chako cha wokovu. Bwana apewe sifa. Sijui kama pale kazini kuna mtu anaweza kushuhudia aseme umeokoka. Maana labda ukifika pale kazini kikombe chako cha wokovu unakificha mvunguni. Lakini wapendwa, tuweze kuinua kikombe chetu cha wokovu, tuweze kutangaza Yesu mahali popote tutakapokuwa. Bwana apewe sifa. Na nadhiri ambazo tumeweka kwake Mungu tuweze kuziondoa. Bwana asifiwe. Labda hata mwaka ulipoanza kuna nadhiri uliweka mbalimbali na hata siku ya leo hujaziondoa. Lakini neno la Mungu linakukumbusha siku ya leo ya kwamba ukaweze kuondoa nadhiri ambazo umeziweka mbele yako. Tunapoendelea kumaliza mwaka, wacha ukasikie ndani ya moyo wako kama Daudi. Mwaka umeendelea tangia Januari hadi sasa. Ukihesabu mambo ambayo Mungu amekutendea tangia mwaka ulipoanza, unaanza kuhesabu labda hujagonjeka, haujalala njaa. Nafurahishwa na mwimbaji mmoja wimbo anasema ya kwamba anashukuru Mungu hata ni kwa sababu ya maji ya kunywa. Bwana apewe sifa. Sijui wewe tangia mwaka ulipoanza umeweza kushukuru Mungu na kuuliza kama Daudi ya kwamba nimrudishie Mungu nini kwa sababu ya yale yote amenitendea. Tafakari ndani ya moyo wako, uangalie mambo yote mazuri ambayo Bwana amekutendea tangia ulipookoka kama Henoko, tangia mwaka ulipoanza. Uulize ndani ya moyo wako, nitamfanyia Mungu nini kwa sababu ya yale yote amenitendea? Nitampenda kwa moyo wangu wote, nitampenda kwa nguvu zangu zote, na nitamfanyia kazi mradi niko na pumzi, mradi niko hai, mradi Mungu amenipa nguvu. Si Mungu wa uzima aweze kuwabariki.
Neno la Mungu ambalo alikusudia tulipate siku ya leo. Wewe unampenda Mungu wako kwa njia gani? Tafakari neno hilo ndani ya moyo wako. Umeokoka, haijalishi umeokoka miaka ngapi, wewe ndio unajua mienendo yako, unampenda Mungu wako na njia gani. Sitaki kuongeza jambo lingine. Tumesikia yale ambayo Mungu alitaka tusikie. Nataka kuchukua fursa hii kumkaribisha Baba Naomi atufungie mkutano wa siku ya leo na maombi tunapoenda nyumbani.
Basi tusimame mbele ya Bwana. Basi ninaomba. Baba wetu wa mbinguni, sisi ni mbele zako. Neno lako limepita ya kwamba Bwana tukaweze kutembea pamoja na wewe, tukaweze kukupenda, maana unajishughulisha ni kwa sababu yetu. Pokea utukufu na sifa Bwana wa majeshi, kwa sababu ndilo jina lako kuu ambalo linaabudiwa kila mahali na haufananishwi na miungu mingine Bwana. Na utakapotembea pamoja nasi hata tunapokwenda manyumbani kwetu, Mungu utasikia tukiwa na fahari kubwa, maana tumepata Mungu ambaye hafananishwi na miungu mingine. Watu hawa wanapotoka kwenda kwao, tembea nao, maisha yao ukayabadilishe Bwana wa majeshi. Wale ambao wamepungukiwa ukaweze kuwainua tena, maana we ni Mungu unayeinua watu wako na kutembea pamoja nao. Tembea nasi kwenye biashara zetu, tembea nasi kwenye mashamba yetu, bariki watoto wetu.